Mungu hakuna kufeli. Eti niangalie Tanzania nimefeli. Niangalie mtu aliyefeli anajulikana.
ZumaridiNews TV.
Ratiba iliyoko mbele yetu tena kwa mara nyingine ni ratiba ya mahojiano. Karibuni watu wa ZumaridiNews TV kwa ajili ya mahojiano pamoja na Mfalme Zumaridi. Karibu Mfalme Zumaridi kwa ajili ya mahojiano.
Etambola ye yo gérant. Yo koteka biloko okamati mbongo na babénéfice nyonso oluli.
Haleluya baba yetu. Hongera kupendeza. Kwa mara nyingine tena ni ZumaridiNews TV ndani ya nyumba kwa ajili ya mahojiano ya kukaribisha mwaka. Hivyo kaa utulie usikie tulichokuletea siku ya leo. Baba yangu Mfalme Zumaridi, atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina. Habari za uzima.
Umenifunika baba yangu kwa ajili ya neema yako.
Okay, tuendelee.
Kwa mara nyingine tena ZumaridiNews TV tuko mbele yako kwa ajili ya machache tu tuliyoandaa siku ya leo kuelekea saa 6 kamili kufungua mwaka. Lakini tunakumbuka tulikuwepo hapa mwaka jana na mengi tulizungumza na ulikuwa na malengo mengi makubwa juu ya mwaka huu. Kabla hatujaenda mbali, tunatamani kujua yale malengo uliokuwa umeweka. Ni hatua zipi unazo? Je, umefanikisha? Je, umeferi? Na kama umeferi ni kwa nini?
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwanza naomba niwasalimu wa Tanzania pia na dunia nzima kwa ujumla. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Yaani Kings of Kings. Au sio? Hayo ndio majina yangu. Mfalme wa falme. Lord of Lords. Bwana mabwana. Si ndio? Naenda kwenye point ya mtumishi wa Mungu mtangazaji hapo. Umependeza kwanza.
Amina sana baba yangu.
Lakini haunizidi mimi.
Asiwezi.
Point ambayo amenihoji ndugu mtangazaji kwamba malengo niliyokuwa nayo, je, nimefanikisha ndani ya mwaka huu? Naomba nikujibu kwa mujibu wa kile ambacho nitakujibu.
Amina.
Kwa Mungu hakuna kufeli.
Amina.
Ukimbeba Mungu umebeba yote. Si unaelewa? Ukimbeba Mungu umebeba mafanikio yote. Kwa Mungu hakuna kufeli. Wanafeli wasiokuwa na Mungu.
Amina.
Kwanza katika ulimwengu wa roho niko maili 100, tena sio 100, maelfu na elfu. Katika ulimwengu wa roho niko mbali sana katika roho, lakini pia katika mwili niko mbali sana tena sana. Katika utendaji wa kazi, nikisema utendaji wa kazi nimeenda kiroho hapo tayari. Niko hatua za mbali sana. Matarajio yangu na mazumuni yangu naona sasa naenda kuyafikia. Kwa hiyo mtu anayefeli ni mtu anayetumia akili zake za kibinadamu bila kumuhusisha Mungu. Mtu anayefeli ni mtu ambaye anafanya kazi kibinadamu, anafanya kazi hamuhusishi Mungu wake aliyemuumba. Huyo ndiye anafeli. Lakini mtu siku zote aliye na Mungu wa kweli, hata kama angepita majaribu gani mbele yake, akiwa ameweka msimamo mbele za Mungu, huwa hafeli. Umenielewa? Kwa mimi Mfalme Zumaridi sijafeli. Nimefeli niwe hivi? Eti niangalie Tanzania nimefeli. Niangalie mtu aliyefeli anajulikana. Aliyefeli hata personality yake inaonekana huyu amefeli. Lakini personality ya Mfalme Zumaridi inaonekana kama mimi ni mwamba huyu hapa. Kwa kiroho niko sawa na kimwili niko sawa. Si unaniona? Hii nguo sio mchezo.
Nakuona.
1,700,000 hii nimevaa.
Sio mchezo. Mtu aliyefeli hawezi akavaa nguo ya 1,700,000. Huo ni mtaji wa mtu. Lakini mimi mtaji nimeuvaa. Nywele milioni 2.
Amina.
Shilingi ngapi hizo? Simu milioni 4. Kiatu 500,000. Nimefeli. Siwezi kufeli. Twende. Hayo ni majibu au nimekujibu vibaya?
Hapana, uko sawa.
Kilo niko vizuri, maana wagonjwa wanapona, watu wanazidi kuongezeka, watu wanazidi kuokolewa, na unabii unazidi kuporomoka, na Mungu anazidi kuongea, na hatua za Mungu zimesogea. Twende.
Nafurahi kwa kuwa swali nilotaka kukuuliza tayari umejibu, lakini tuendelee.
Mimi naona najibu, sinajua nitakuuliza nyinyi, nimekujibu kabla hujaniuliza. Twende.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.